Ajili ya nini? Si tumeambia Mungu atupe neema na rehema tuweze kumtumikia, si ni kweli? Je, atakapokuuliza mtoto wako, huu utumishi ni kwa ajili ya nini? Sababu gani mnasherehekea Pasaka? Sababu gani siku hii ya leo tuko mahala hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana? Je, huyo mtoto utamjibuje? Watakapokuwauliza watoto wenu waelezeni tambiko ya Pasaka kwa heshima yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Wanaisraeli kuwaua wa Misri na sisi akatuokoa. Tinengwe mumo ni Yehova tumuthukume kuendeea nikienda tethiwa na ndeto ya kutavya ciana citu wa Yesu natewe ndisomewe buku ya Kuma 12:25.
Na kũkeethĩwa ĩla mwĩvika nthĩ ĩla Yeova ũkamũnenga,
Na itakuwa sasa kwa wakati huu tuliopo, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ametupa nchi takatifu. Bwana ametuweka sisi kama wana wa Israeli. Soma.
kwĩanana ũndũ wamwathĩte,
Kulingana na vile Bwana alivyoahidi kwetu.
mũkalilikanae ũthũkũmi ũũ.
Tuendelee na kukumbuka Pasaka ya Bwana.
Kũkeethĩwa yĩla syana syenyu ikamũkũlya,
Wakati watoto wetu watakapotuuliza, je, mbona mnatumikia sikukuu ya Pasaka?
ũthũkũmi ũũ nũndũ wakĩ? Nĩvo ĩndĩ mũkasya,
Ndipo utakapomjibu mtoto wako, hii ni tambiko ya Pasaka ya Bwana.
nthembo ya Pasaka ya Yeova, ũla wavĩtile ĩũlũ wa nyũmba sya ana ma Isilaeli
Bwana aliyezipita nyumba za wana wa Israeli akawaua wa Misri
ĩla woie Amisili, avonokya nyũmba sitũ.
na akaokoa nyumba zetu, akaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Je, nasi Wakristo siku ya leo, mbona tumeweka mioyoni mwetu kukumbuka Pasaka? Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona ushuhuda kwa wengi Bwana alivyowaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe una sababu ya kukumbuka Pasaka ya Bwana? Bwana amekufanyiaje? Bwana amekutendea lipi? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo gani ndani yako unafaa kumshukuru Mungu? Useme kweli Bwana alipita juu yangu akaniokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo gani Mungu alikutendea kupita kwa haya madhabahu? Tumeona ndugu zetu na dada zetu mahala hapa wakisema Bwana aliwatendea, Bwana aliwapa kazi, Bwana amewapa boma zilizo na amani, Bwana amewapa amani hata kazini. Kwa hivyo wana sababu ya kukumbuka Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nawe umefanyiwa nini? Bwana amekubariki kupita kwa njia gani ambayo unafaa kukumbuka Pasaka ukisema kweli Mungu alipita juu ya nyumba yangu akaibariki. Bwana alipita juu ya maisha yangu akaniponya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo siku hii ya leo nimekuja kukumbuka ukombozi alioniokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukombozi alipotukomboa. Kutoka 13:7. Kimutu kiteilawa kikaiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusije tukala mkate ulio na chachu kwa siku 7. Mkate wilawa tikauye. Ili tikaye mkate uteilawa for 7 days. Soma.
Na kĩmũtũ kĩ ĩlawa kĩikaoneke kwaku,
Hata mkate ulio na chachu usije ukaonekana kwa nyumba yako.
na ĩlawa yĩtikaoneke kwaku
Hata chachu yenyewe mipakani yako yote.
mĩvakanĩ yaku yonthe. Na mũthenya ũsu ũkatavya mwana waku,
Hiyo siku utamjibu mtoto wako hivi, ukimwambia
ũkĩmwĩa, nĩ kwondũ wa ũndũ ũla Yeova wambĩkie
ni kwa ajili ya jambo Bwana alivyonitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo nimesema siku hii ya leo, je, una sababu, una jambo Mungu aliyokutendea? Mgeni mwana mmoja, Mlawi kwa kuhani, ni jambo gani Mungu aliyokutendea? Soma.
ĩla naumie nthĩ ya Misili.
Bwana alikutendea ulipotoka katika utumwa fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alikutendea ulipokuwa katika shida fulani, ulipokuwa umelemewa katika shida ya familia yako, ulipokuwa umefika mwisho katika maisha yako, Bwana alikutendea jambo. Siku ya leo ni siku ya kukumbuka hilo jambo Mungu alikutendea na umshukuru. Soma.
Na ũkeethĩwa ũvano kwaku kw'okonĩ kwaku,
Hii nayo itakuwa alama mkononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Je, alama iliyo mkononi mwako kweli unaweza isahau? Jambo la Pasaka ni alama mkononi mwako,
na kwondũ wa ũlilikany'o katĩ wa metho maku.
na pia ni kwa ajili ya ukumbusho hapa katikati ya macho yako. Kwa hivyo ni jambo lilipo hapa machoni petu ambalo sisi kama Wakristo hatufai kusahau. Wakati kwa wakati tunafaa kuwa tunakumbuka.
Wake. Soma.
Nĩ kana mwĩao wa Yeova wĩthĩwe kanyw'anĩ waku.
Nayo sheria ya Bwana ikaweze kuwa katika vinywa vyetu kutamka na kufundisha.
Nũndũ Yeova akumisye Misili na kw'oko kwĩ vinya.
Bwana alitutoa katika shida, alitutoa katika utumwa, alitutoa nchi ya Misri na mkono wenye nguvu. Si kwa ajili ya nguvu zetu, si kwa ajili ya hekima yetu, bali ni mkono wa Bwana wenye nguvu. Soma.
Kwondũ ũkalilikanae ũtw'ĩo ũũ ĩvinda yaw'o mwaka na mwaka.
Kwa ajili ya hili jambo, kumbuka Pasaka wakati uliopangwa wake, mwaka hata mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hili ni jambo la kukumbuka kila mwaka, si jambo la kukumbuka leo tarehe 14 mwezi wa pili na tusahau. Bwana anasema we must keep this ordinance at its appointed time, year after year. Bwana Yesu apewe sifa. Asante.
Tukuze Yesu. Wakati Musa aliamua apake damu katika miimo miwili ya milango, yule alikuwa kupaka aliondolewa na Wamisri. Atukuzwe Yesu. Nami sitaki mmoja aondolewe na Wamisri. Nataka tukue Israeli na matendo ziende baraka za Israeli. Atukuzwe Mungu. Mwana soma.
Nundu tukathembea Yeova Ngai waitu nthembo ila ithatasya Misili.
Musa akasema kwamba tutatolea Mungu sadaka ambayo inakasirisha wa Misri. Na ndembo ni dhata cia kanga mwaina iwe. Na ni dhata cia ndole maingita Misri na meko ma Misri. Nume antita meko kalanjwa. Soma.
Namo matikatukima na mavia.
Sienda hata turushia mawe.
Tukaenda weuni kyalo kya mithenya ĩtatũ
Tutaenda safari muda wa siku 3.
tukithembea Yeova Ngai
Na tukienda pale tutaenda kumtolea Bwana Mungu wetu sadaka.
o tondũ watwĩaĩe.
Bila alitualipia atukuse Yesu. Na kila mtu ni atabie ndo kwete ndembo mwainata iwe. Na ina asianene ndembo yako. Na kangani naonene ngozi yako. Mwainata. Atukuse Yesu. Musa akasema tutolea Mungu sadaka ile ambayo inakasirisha wa Misri.
Na Valao amea, ngamũlekya mũthi mũthembee Yeova Ngai
Farao akawaambia, nitawaachilia mwende mpate kumtolea Bwana Mungu wenu sadaka.
ĩndĩ mũtikaende kũasa
Na Farao akasema usiende mbali hata Yesu nundo anake wewe ni wewe mukianga iwe ndena ulika. Atukuse Yesu. Akawaambia msiende mbali.
nenyu mboyeai.
Hata yeye akakubali maombi, ambia hata adui yako apate kukubali Mungu. Atukuse Yesu. Na usiende ukimdharau. Ngai azinduka yutete yangu mwenye na sio kazi yako na utenda nawe. Maende yana huyu wangai. Soma.
Na Mose asya, sisya nĩnguma kũla ũĩ, na ngamwĩsũva Yeova nĩ kana ila ngi mbingĩ
Musa akasema, tazama nitatoka mahali ulipo, nitamsihi Bwana, ndipo ama hizi mingi pate kuondoka. Atukuzwe Yesu. Nondo Mose iweke kichama kina wethia palako wewe ewa chake na cha lakini kaiko wano na Mose ndana usichoke na kumwabudu Mungu. Atukuzwe Yesu. Tunde mwangoni wa wathima pe wathima mwailata iwe ondo Mose otano ndukano no thaitha Ngai na ndukano ni kwika nesa. Atukuzwe Yesu. Hata kama mtu anakuchukia, wewe endelea na kumpenda, kwa maana Mungu ni upendo. Na inapaswa na mwambutu wa mwambutu katika roho na kweli. Na baraka Musa litu kutanganya tena. Atukuzwe Yesu. Na mtu kasioke naye ningi. Atukuzwe Yesu. Kwa maana Musa aliambia Farao, na wewe usilitu kutanganya tena. Na usilitu kwa kangu katanganywe. Imani yako weka ndani ya Mungu. Hata kama unaona mlima, hapo hapo Mungu ataleta njia. Katika jina la Yesu. Hata kama mwadui amepanda ukuta, wala hata kama shetani amekuwekea ukuta, Mungu anaweza leta njia. Hapo unaona uzito, Mungu anaweza leta njia. Kwa maana pasipo na njia Mungu leta njia. Pasipo matumaini Mungu leta tumaini. Je, imani yako, tumaini lako liko wapi?
ũndũ wa ũlea kũlekya andũ mathi mathembee Yeova.
Vile asiwezi kuachilia watu waende kumtolea Bwana sadaka.
Mose aumaala kwa Valao na amwĩsũva Yeova, na Yeova eeka kwĩanana na ndeto ya Mose.
Musa akatoka kwa Farao akamsihi Bwana, na Bwana akatenda kulingana na neno la Musa. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo waleo Mungu atatenda kulingana na neno la mtumishi wake. Atukuzwe Yesu. Kwa maana tunaona maandiko nasema na Mungu akatenda kulingana na neno la Musa. Waleo Mungu atatenda kulingana na neno la mtumishi wake aliponena na yeye. Onatiwe.
Na amũvetea Valao
Na akamwondolea Farao.
na athũkũmi make
Hata Mungu alikuwa na huruma hata Yesu. Ona Farao ndamupete yongi. Ona thuku make tu mapete iwe. Kwa na kundu ndo mtu wa kwa Mungu wa ngwathi. Onatiwe. Soma.
na andũ make ngili isu mbingĩ, o na kũtyaatiala kamwe.
Hata hakubaki moja.
Na Valao
Lakini ilanga iwaise bati ala chama kimwe na baloki na chana masilali chama chuche kwa anu masilali male kidumwe inata iwe no muthi muthenya wa utangio waleo ni siku ya ukombozi, waleo ni siku ya kufunguliwa. Hata kama mzee ametekwa mateka, Mungu atamkomboa. Atukuse Yesu. Hata kama baba lako inakaa kama inafifia, hapo Mungu atainua. Atukuse Yesu. Hata kama unapapasa kama kipofu, Mungu ataleta mwangaza pale. Na ukona na sasa temu kati. Mwana iwe. Some 14:14 kuma.
Yeova akamũkitĩa, na nũkavindya.
Bwana atawapigania. Akaambia Israeli, Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kabisa. Atukuse Yesu. Nundo na ndauti ule kitone ngaita hadi asite ne mukite. Nundo ngai asia akamokite na mukabinja. Mwana iwe. Soma.
Na Yeova amwĩa Mose,
Bwana akamwambia Musa, waambie wana Israeli waendelee na mbele.
Neena ma Isilaeli naku ũkĩlya ndata yaku ũtambũũkye kw'oko kwaku
Na inua pipa lako na onyesha mkono wako juu ya bahari.
ũwaany'e, na ana ma Isilaeli makalika ũkanganĩ
Wana wataingia katika bahari wakiwa wamekanyaga nchi kavu, kwa maana pale Mungu alitenda jambo.
makinyĩle nthĩ
Atukuze Yesu. Gusa mwenzako mwambie Mungu atatenda jambo. Mwandaza iwe. Hapo Mungu akaleta njia. Wana Israeli wakapita wakitembea wakiwa wamekanyaga nchi kavu. Atukuzwe Yesu.
Nakwa sisya ngomya ngoo ya Amisili,
Bwana akasema ngoja fanya mioyo Misri kuwa migumu.
na makalika makĩngatĩĩa.
Wataingia wakiwa wananifuata.
Ngeethĩwa na ndaĩa kũla kwĩ Valao
Na Mungu akasema hata nami nitakuwa na heshima kwa Farao.
na kũla kwĩ nguthu yake yonthe,
Na mahali palipo na mkutano wake na kasa zake za vita na watu wangu waliyepanda farasi, Wamisri watatambua kwamba mimi ndimi Bwana.
makasya make ma kaũ, na andũ make matũlĩte na Amisili makamanya ninyie Yeova.
Atukuzwe Yesu. Mwana iwe. Na mundu thukume Ngai kana Ngai yekwa. Na unajua shida binadamu tunafanya ndipo tuonekane na wengine. Fanya Mungu akuone. Atukuzwe Yesu. Na Mungu akikuona tu anajua malipo yako, atakaye kulipa. Hata Yesu. Soma.
Yĩla nĩtaĩwa kũla kwĩ Valao na makasya make ma kaũ,
Wakati utatukuzwa kwa Farao na kasa zake za vita na watu wangu waliopanda farasi
na andũ make ala matũlĩte, na mũlaĩka wa Ngai ũla watongoesye nguthu
na malaika wa Bwana aliongoza mkutano
auma vo na asyoka ĩtina woo.
akatoka hapo na akarudi nyuma yao.
Na kĩla kĩtuĩ kya mũumbĩ kyauma mbee woo.
Na ile kijiti ya ukungu atukuse Yesu. Nundu ite bwana ngai muthenya atongosia na Masilali na kitui cha mumbi mwainata iwe. Na maandiko mease mkutano wa Israeli na wa Misri mayona na maendetu Israeli ndio na Misri na Misri mayona na Israeli. Umuthi withe ana Satani ba. Mwainata iwe. Ukethota kwita kindu kiunyunga Satani wako atiye kana bakino mako atiye. Ngai wa ateta kwa bala. Mwainata iwe. Nikanaka bigenda kumanga pina wangu umundu utakwita pesa sio nyinyi hiyo kwati. Utetia ni mundu bano asiano kianziani. Atukuse Yesu. Ulawe na wia timu yani wendo na Kristo. Atukuse Yesu. Soma.
Na kyaũngama ĩtina woo.
Na ikasimama nyuma yao.
Na kwooka katĩ wa nguthu ya Amisili na nguthu ya Isilaeli,
Kukakuwa mkutano wa Misri na mkutano wa Israeli.
na kwaĩ mũumbĩ na kĩvindu.
Na kwa muumbi na kipinduma inata iwe. Alikuwa anasimamisha ndipo wana Israeli pata kuangaziwa. Walioshika hii neno lipate kukuangazia. Unapotembea neno lenyewe litakuongoza. Atukuse Yesu. Unapolala neno lenyewe litakulinda. Hautalindwa na kinga. Atukuse Yesu. Leo mundu akomea kibanga asema kukia mwa inata iwe. Ibanga itemo. Mwa inata iwe. Neno la Mungu ndio taa inayotuongoza. Na neno lenyewe linatuangazia. Atukuse Yesu. Kwa maana Yesu alipopata watu wametengana aliunganisha. Atukuse Yesu. Alipopata giza pale alipata kuangaza. Ukuwe chombo chema ambao unaweza peleka pali chema kwa mwenzako. Hata wewe unaweza jiletea pali chema wewe mwenyewe ujiletea pali chema kwa matendo.
Amen.
Atukuse Yesu. Soma.
Ĩndĩ kyakenaa ũtukũ, na nguthu ĩmwe ndyathengeanĩa.
Chake na utuku. Nguthu imwe ndiathengia ile ngi utuku wondeto Yesu. Nundu Ngai niwekia mpaka. Walio Mungu akuwekea mpaka. Na kumwe na yenda wekiwe mpaka. Sita siambikie mpaka. Kiwoja nuo kila mpaka. Ngai akwikia. Akwenduka kila ngaluko ya Ngai kwika mpaka ndikela ngaluko ya. Mwana tena. Yuko kila singainda na kwikia kana ndosie. No kwikia mwana tena. Niweze hata mwiyeto nesa. Na yeto nesa mukano ita muka kwa ndiye amanda nyao mwana tena. Okate wana ndiko bala ya damu.
Mwana
Amen.
Ikasema unondo ya Israeli yao.
Amen. Na Mose atambũũkya kw'oko kwake ĩũlũ wa ũkanga.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Na Yeova atuma ũkanga ũtaanĩsya na kĩuutani kĩ vinya kyumĩte
Yehova atumoka ngota nise na kiutani kibi na
umĩlonĩ wa syũa ũtukũ w'onthe.
chume tu milondo asio tuko wapi.
Na atw'ĩkĩthya ũkanga nthĩ nyũmũ,
Na kafanya bahari kuwa nchi kavu.
na iw'ũ syaanyw'a.
Na kiguu cha anywa.
Na ana ma Isilaeli malika ũkanganĩ katĩ,
Wana wakaingia katika bahari katikati wakiwa na kanyaga nchi kavu.
na iw'ũ syatw'ĩka ũvathei woo.
Na maji ikakuwa ukuta, atukuzwe Yesu. Kwa maana Mungu hapo alifanya ishara yake. Na wakatembea wakiwa uhuru, walioachiliwa uhuru, hata kama ni magonjwa kulemea, Mungu apate kukuondolea. Atukuzwe Yesu. Hata kama mwanzo alitamka utaendelea, waleo Mungu anatamka utaendelea katika jina la Yesu. Atukuzwe Yesu. Hata kama mtu amekutamkia baba litapipia, waleo kuna kuinuka, kuna mambo kuchipuka. Umuthi nguthungwa kwa mathina acu syitwani ya Yesu. Atukuzwe Yesu. Kwendu masia mathina moko Pasaka uko pa mambo kama hayo. Kuna kusema hiki kifua ni yango. Ati mama yako anaondeka mimi sitaondeka no twa. Mwana hata uma wako atuye kitui. Atuye kwa ora ni musi. Umuthi no sioka kwa. Na musi nukwenda wi waku. Katika jina la Yesu. Atukuzwe Yesu. Soma.
Kw'okonĩ kwoo kwa aũme na kwa aka.
Mkono wa kuume na mkono wa kike.
Na Amisili mamaatĩĩa, malika ũkanganĩ katĩ ĩtina
Wamisri wakafuata, wakaingia katika bahari katikati wakiwa nyuma yao.
mbalasi syonthe sya Valao na makasya make ma kaũ, andũ make ala matũlĩte, na kweethĩwa ũsyaĩĩsyonĩ wa kĩoko,
Farasi zote za Farao na kasa zake za vita na watu wote waliyepanda farasi, na kukakuwa katika kuangalia kwa asubuhi.
atandĩthya nguthu ya Amisili e kĩtuĩnĩ kya mwaki na mũumbĩ, na athĩny'a nguthu ya Amisili.
Akatatiza mkutano wa Misri, lakini Israeli wakakuwa huru. Waliokuwa Israeli, na ukuwe huru katika mwili wako, ukuwe huru katika familia yako, ukuwe huru hata kwa majirani. Unaotewana na majirani wakewane nondo ngaini wendo. Atukuzwe Yesu. Wale ambao patana watu wa familia, kwa maana waingia niwe ni satani mwainata iwe. Wewe wa anuno wa anume kana na kao. Umwe mukakale ndani ya Kristo. Mwainata iwe. Nikana wele sisi na sia kutia noni wake mwainata iwe. Atukuzwe Yesu. Na hata watoto wakue katika ngano. Familia katika ngano.
Sikukuu ya Pasaka ni kukumbuka Mungu mambo aliyotendea. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo Mungu aliyotufanya nini? Aliyetutendea. Na kwa maana Mungu alitutendea makubwa, inatubidi sisi watu wa Mungu tusherehekee sikukuu ya Pasaka ili kukumbuka mashida yetu yaliyokuwa. Maana najua wengi wamekuja kurudisha shukrani Mungu amewatendea. Sasa wakati huu sikukuu hii ndio sikukuu alimo hata Kenya yote hakuna pahali utapata. Utapata watu walienda kwa usherati, walienda kwa njia mbaya. Aruguses. Indi nikiliana ila ya aluto nililikanawa. Ya Kibaki nililikanawa. Indi nena ya ngeto ya Ngai ni olile ndani Biblia. Na ndo othe ona maisumbika na Luto isumbika okelilie Biblia. Kwa maana hakuna kitu kingine. Sheria zilikuwemo na watu wakaacha sheria. Mambo ya kuina wapi? Badala ya kufuata sheria, mambo ya kuina jao wapi? Tumeokoka na mpenda Yesu. Yotangie wewe si chao. Utangie wewe nikutia naye. Ngai akakumya naye ni ukemwita ya tondo Israeli matange iwe. Kuma naini. Kuma Misri ya tena. Aliyekuokoa kutoka katika nchi ya sita. Aliyekuokoa kutoka katika nchi ya mateso. Ngai Yesu wa ilo mutaya. Mwitu wa Mungu. Mambo mana nasa. Kama unabia. Amen. Amen. Okia kwa rangete kwa wakwambe. Oadio kwa wewe muhimu kenga kuigwa mundu. Oadio kwa muhimu kenga kuigwa. Niko na no Mungu. Pigia Yesu makofi. Wakienda kwa waganga wanamchanganya tu. Pesa tu, wanauza kicheka tu, wanapea waganga pesa. Sawa wewe mundungi. Mtumishi hapa amelelo. Yaani wewe wewe mtumishi amelelo. Alikuwa alikuwa na Mungu. Yaani nikuja na nyawa waendie bandemio. Amwe. Besa mtumishi. Alikuwa ainajua baba kume madeni aba ni kwindi wa mandi kwa maite nesa. Ayi mwana ndunenga wena yaze yao. Uno mageta ayo kamundu ke wa ke wa ke majini kathoku muno. Ati Machakos County yonde. Nani jamaa ila majini, mundu la majini ninyi ala mainge piu. Arguses andu mama kanisa maboye matulia andu maboye. Arguses miramo na sio be no muka mukosa mwingi. Arguses makanisa ni maingi. Na simukuje nyote nitawasubiri. Ayu wo alunga katika kanisa tuona andu makia. Nondo mo ene me kwa la me kweka ni mama Yesu watu wa na kwa undungi. Yesu akila sia bika kama andu ala me ka na makasia. Huyo mtu sio mzuri. Arguses. Haleluya. Ona Yesu akauma tu nini ndo wasiola ile museo. Yesu akauma tu nini ndo wasio kudhamia kongo une kuseo. Yesu akauma tu nini ndo wasio kwika andu na ile kuseo. Yesu akauma tu nini ndo wasio kukathia andu na oe. Andu baba mwikwaje mwiai uno ndo seo. Arguses. Ouma kitu imana. Baba kitu. Arguses. Ouma kitu imana. Yeah. Arguses. Usio kitu. Haleluya. Waiko kwa wala kali. Anaina muraji andu mangai ona ndindi kuke tiro ndiko nambia. Nya kwambia niwese kundu kukwea ngamwe kwa niendete mwaitu niweka. Mwaitu ambia akangutabia wono ithi kundu. Umana mabasta kwa ni makia. Atukuses. Wono ithi kundu mana mabasta ni meka ata. Ni makia. Na mwaitu mwa ni kundu kwa londo mete. Kanu sinda wa. Asiba Yesu. Kibati kimwe choka cha mbia akangutabia. Nivinga bana balapi na kumasia. Ake kibajiwezio thelelo. Na ke uigana. Hey muraji andu mangai asiba Yesu. Pina ngai ndoneka. Na maandiko meashenga unenga bina wakwa. Ulandita kawosa. John chapter 14 verse 15. Ulandita itakawosa. Kwa uendete nduka yuweka. Ambaye wetukiishe wasio wako utaenda peke yako. Kwani mulaika na netwa ngukusie mulaika hii. Na kama mulaika ndiko kwa jina lake ndiko mulaika musubi. Aya na kwa na watu imani. Ila wana wamejua kasema ndiye za walo wanola mulaika musubi. Na mwandu manga imwe ile mwisi kwa malaika subi. Nena wako moja unenga mulaika subi nake kwa soma kuma 23:20. Unenga mulaika musubi akaina ku. Kila bandu bondo.
Ona kwa moi wesila, ona kwa mundu mwe wesila, kuma 23:20 withia mulaika musuvi aandikitwe vau. Soma.
Mũlaĩka wa Yeova aitũmwa kũtongoesya Aisilaeli.
Aisraeli, ula wesile Muisraeli okile kwa nunu mulaika ethonaka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Soma.
Sisya, nĩngũtũma mũlaĩka akũtongoesye,
Angalia, nitatuma malaika akuongoze, akulinda katika njia
akũsũvĩe nzĩanĩ, na ũkũete vandũ vala nĩseũvĩtye.
na kukuleta mahali nilipotengeneza.
Ĩsũvĩei vala ũĩ, na mũkĩĩthukĩĩsya wasya wake.
Chungeni mahali alipo. Ekeloba. Ebugesi wasio hata mwikamo bache kwende wasoma maandiko tu. Nzome John chapter 14 verse 15.
Kwathanwa kwa Veva Mũtheu.
Utabiri wa Roho Mtakatifu.
Ethĩwa nĩmũmbendete, mũkakwata mĩao yakwa.
Kama mtanipenda, mtashika sheria yangu. Yesu tu kwa siai, mkakwata mioyo yake. Kenda mwenda Yesu, mkakwata mioyo. Lao na yumijeba lai nao. Kwani Yesu kwa mwe ai, Mose asema ikalala kwa mwe alalai. Yesu wako dunia kwa isi kwa isi jambo cha mabaka. Alikusa ombo Mose waje na Yesu waje. Soma.
Nakwa ngamũvoya Asa, nake akamũnenga mũtetheesya ũngĩ, ethĩwe nenyu mavinda onthe.
Nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akuwe nanyi wakati wote. Irisi ni yola, ene Yesu nakola. Irisi itasaulika. Lakini Yesu anawala nini? Soma.
Nake nĩwe Veva wa w'o, ũla nthĩ ĩtatonya kũmwosa.
Naye ndiye Roho kweli. Ndite kama na nona kuna senga ndo maembe ai. Ai mundu akwire kindu kia aje kama mutetea kwa Ngai. Eh. Nakulia natika boka andika wochimani. Ikindu kiko nandi, isoba wenze wenze iko nandi. Ai kenze dano yende ano mundu na musomu. Na wenze wasoba da yo kona mundu moyo keta. Na andika mundu akasisia. Ukaloka kisoba. Eka mutabie anu manga ibe ngo ndinena. Ngo ndinana.
Ndinena.
Sindu ina na inena. Yena Ngai na nake sanduku ya mpiaka nundu mugwano wake. Na ambia nake Mose nundu mugwano wake. Ambia nake Yesu nundu mugwano wake. Kwa hiyo ndio ibwana na chao. Ibwana na la utiane. Hivi si ndio sio na sio kutisia. Ukona imundu yibwa au ibwa Satani. Ewe. Ndika rati ya ziara. Waigwa mundu mwawethe ana nandu mabwa Satani imundu yithekete obau. Nenge na ndio uo. Na mundu swi si ndio sio kwikia wia. Nake Yesu ila wokie kwa duniani andusesu aije nesa matiya ina family cienu ciothe. Ila kwa Bikira Maria na Yosefu, yani bisa Bikira Maria na Yosefu. Family isu cioni athima. Nĩ hata? Nĩ ciathima. Afilisti masao macia nzoka mbia syĩndũ ila nthũku syonthe sya ũmũtĩsya. Ũkona kĩveti nĩ kĩu kĩvwau kĩna mawala. Ũkona ene syĩndũ sya mũthemba sya ũmũtĩsya sya ũmũkenga. Angĩ me athei. Bikira Maria no anekĩte ngũa ndasa. Na mwĩkĩte nguvĩ mini skirt. Ewe andusesu wĩkĩte mini skirt na akekĩte ngũa ndasa. Yĩ family kase ubendi. Family kase ubendi. Andusesu. Ukitaka kuishi vizuri, Ngai wamwikiie ngũa. Ngai kumya ngũa. Barikiwa sana.